Ndugu waandishi wa habari, nawasilisha na nawasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Nimewaita hapa leo kuwataarifu nyi waandishi wa habari ili nanyi kufikisha taarifa kwa umma juu ya ziara ya kiongozi wetu Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu, pia na ni mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi, ambaye anatarajia kuwa na ziara ya siku tatu ndani ya mkoa wetu kuanzia tarehe 8, tarehe 9 na tarehe 10. Hizo ndizo siku tatu atakazofanya ziara. Ndugu waandishi wa habari, Mheshimiwa Rais anatarajia kuwasili mkoa wa Kagera tarehe 8 mwezi wa 6 2022 na ataingia mkoani kwetu kwa njia ya barabara katika wilaya ya Biharamulo na kupitia katika halmashauri ya Muleba, Bukoba hadi manispaa ya Bukoba. Mheshimiwa Rais akipita katika halmashauri tajwa hapo juu atakuwa anasalimiana na wananchi. Kwa upande wa wilaya ya Biharamulo, maeneo ya Bwanga, salimiana pale na wananchi. Tunafahamu eneo ile ni eneo kubwa la wingi wa watu, atasalimiana nao. Na upande wa Izigo, upande wa Izigo napo atasalimiana nao Muleba. Kwa hiyo na kwenye junction ya Biharamulo pale atasalimiana na wananchi pia. Kwa ni vema wananchi wa mkoa wa Kagera watambue kwamba kiongozi wetu atapitia maeneo hayo, atawasalimia. Tarehe 9 mwezi wa 6 2022, Mheshimiwa Rais atafanya ziara katika wilaya ya Misenyi ambapo atazindua mradi wa maji Kiaka Bunazi wenye thamani ya shilingi bilioni 15.7. Mradi huu ni mkubwa sana wa bilioni 15.7. Aidha, Mheshimiwa Rais atatembelea na kukagua miradi ya kiwanda cha Kagera Sugar ili kuhamasisha zaidi uwekezaji katika mkoa wa Kagera na nchi nzima kwa ujumla, ili tatizo la sukari liweze kuisha kabisa. Ndugu waandishi wa habari, Mheshimiwa Rais pia tarehe 10 mwezi wa 6 2022 anatarajia kuongea na wananchi wa mkoa wa Kagera na taifa kwa ujumla kupitia mkutano wa hadhara katika uwanja wa Kaitaba, manispaa ya Bukoba. Pia Mheshimiwa Rais siku hiyo atazindua msikiti wa Jumuiya ya Istikama ambapo katika wilaya ya Bukoba mjini, ambao umejengwa kwa ufadhili wa taasisi ya Istikama Tanzania. Kwa hiyo siku ya tarehe 10 atazindua msikiti huo. Ndugu waandishi wa habari, wito wangu kwa wananchi kujitokeza kwa wingi katika maeneo yote atakayopita Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu na mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi ili kumpokea kwa shangwe, bashasha, ndelemo katika mkoa wetu wa Kagera, kwani anatupenda sana. Ukiangalia katika fedha za maendeleo ambayo tumepewa bilioni 315.07 zimeweza kuleta mafanikio makubwa sana. Mfano, upande wa madarasa tumejenga madarasa 881, kiasi ambacho kinakidhi hitajio la wanafunzi wote. Hamna mwanafunzi ambaye hataweza kusoma kwenye yale madarasa. Kwa hiyo ni vema tukaonyesha furaha ya kutosha kupokea rais wetu. Ndugu waandishi wa habari, pia nawaomba wananchi wote kutoka maeneo mbalimbali ya mkoa kujitokeza kwa wingi sana kuanzia saa 12 asubuhi tarehe 10 mwezi wa 6 2022 kuja kumsikiliza Mheshimiwa Rais mpendwa wetu katika mkutano wa hadhara utakaofanyika katika uwanja wa Kaitaba, manispaa ya Bukoba. Ndugu waandishi wa habari, mwisho na waombeni kupitia nyie na vyombo vyenu vya habari, taarifa hizi ziwafikie wananchi ili Waweze kuhamasika kumpokea kiongozi wetu mkuu wa serikali, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, ili naye afurahi na sisi wananchi wa mkoa wa Kagera. Kagera.
Kazi na maendeleo.